Okay, kwa jina naitwa Dhamir Ramz. Mimi ni trader na pia ni mentor na pia ni life coach, pia ni business consultant. I mean, I have a lot of talents. Lakini for the time being ni mwalimu ambaye anafundisha forex kwa wale watu ambao wako interested na wanataka kufanya forex kama ni career. Actually kwangu mimi binafsi forex ni sasa hivi ni career and I'm living out of forex. Yaani sina kitu kingine chochote ambacho nafanya zaidi ya forex. Kwa hiyo right now I'm living my life out of forex. Kwa Mungu. Kwa kutumia juhudi za kusoma, ikiwa na kusomesha nyinyi ninapata zaidi. Yaani kila ninapoendelea kusomesha na mimi pia ujuzi unakuwa unaongezeka. Okay. Kama nilivyoahidi kwamba jana, leo nitakuwa na naanzisha utaratibu wa kusoma siku za Jumamosi kufika saa 9 mchana mpaka saa 10. It's just one hour class, na muda huu unakuwa mwingi tayari wameshapata lunch, kwa hiyo inakuwa for free. So that's how we are going to do it. Na kwa wale ambao mlikuwepo kabla katika group, utaona kwamba group tumebadilisha jina, sasa hivi tunaita Tradehouse Concept kwa sababu kile ambacho tumekisoma na strategy ambayo sasa hivi nimeitengeneza kutokana na yale ambayo nimeyasoma ndio ambayo itakuwa tunaita Tradehouse Concept. Kwa hiyo sasa hivi hii huko mbele tunakwenda itakuwa ni kama trademark ambayo nitakuwa naitumia kutambulisha strategy ambayo naitumia mimi pamoja na wanafunzi ambao wako chini yangu. Fahamiana. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa na swala kuhusu hii, nafikiri jawabu kesho nipata kwamba Tradehouse Concept actually ni strategy, lakini strategy ambayo ni based kwenye price action na chart patterns, sawa, pamoja na candlestick pattern. And that's what I'm going to teach you guys. So fasten your seat belt and let's do this, okay? Na kitabu ambacho nitakuwa nakitumia ni hichi hapa ambacho kinaitwa Candlestick Bible. Nafikiri wengi wenu hamnacho, lakini ni kitabu kimoja ambacho ni muhimu sana katika elimu ya forex. Binafsi baada ya kusoma hii nikaunganisha na price action, nimepata mafanikio makubwa sana kwa kufuata zile strategy ambazo zinafahamishwa hapa. Kwa hiyo you guys should be grateful kwamba I'm doing this for free. Sawa, yani I'm doing this for free, ila katika swala la mentorship kwa wale ambao wanataka one on one ndio pale ambapo na charge, alafu mtu anaingia katika premium group kwa ajili ya kupata very quick setup na anakuwa ni complete trader kwa upande huo. Okay? Kwa hiyo this is the book ambayo nitakuwa naitumia for the next, I don't know how long it's gonna take us, lakini I hope tutakwenda na hizi videos zitakuwa recorded kama kawaida, na zitakapokuwa recorded nitakuwa naziweka katika YouTube channel ile ambapo nitakuwa nazipandisha juu. Okay? Na kwa wale ambao watakuwa na maswala au labda kama kuna kitu utakuwa usikii, kuna chat box hapa ambayo mtakuwa mnaitumia kama ni kwa ajili ya interaction, yani kuna chat box, you can write a message hapa, na utakapokuwa unaandika hizo message mimi nitakuwa naziona. Kwa mfano kama sasa hivi natuma message hapa, lakini mtakuwa mnanisoma vizuri, sawa? Na wakati ambapo nitakuwa nauliza maswala, kuna format mbili ya kujibu. Kama ni no, just unaandika N. Kama ni yes, just unaandika Y. Angalieni kwenye chat box hapo utakuwa unaona kuna message zina pop up. Kwa Kiswahili kama ndio, vile vile unasema ND. ND maana yake ni ndio. Alafu kama ni hapana unajibu H. Hii ni shortcut ya kujibu haraka haraka kwa yale ambayo utakuwa nakuulizeni. Labda kwa mfano umefahamu, unajibu N au unajibu Y au ND. Ukufahamu unajibu H au hapana. Lakini itategemea na speed ya mtu. Kama mtu akiamua kuandika neno zima, he can do it. It's just for interaction purpose, ili kuwe rahisi kufahamu. Okay? Alright, so let's get started. Haya mambo mengine tuyaache. Nafikiri vitu ambavyo tutakwenda navyo, tutaanza na introduction, alafu overview, history ya candlestick, imeanzaje, candlestick ni kitu gani, alafu tutaanza na candlestick pattern. Yaani hii content yote mtakuwa mnaiona kama ilivyo, and hichi kitabu kimo katika group letu lile ambalo imetoka, yani hili la Tradehouse Concept Academy. Kimo, mkienda katika shared files mtakiona, na nakuombeni kwamba muende mkakitazame mkichukue, sababu wakati nitakuwa nakusomesha ili ufahamu zaidi vizuri kwamba huu unapitia na hichi kitabu ili uende nacho vizuri, ufahamiana vizuri. Okay, kwanza nadhani mnanisikia vizuri. Wale ambao wameingia, naomba please switch off your mic, usiweke mic zenu Wazi. Fungeni mic zenu msiweke, na vile vile video jitahidini sana video mwe mnazifunga. Alright? Okay. Kwa hiyo twende. This is pretty much what we are going through. I think it's not a very very big book. Kitabu kimoja sio kirefu sana. Nafikiri 160, so maybe in 5 weeks time tutakuwa tumeshamaliza. Nataka tuende kidogo taratibu ili kila mtu aelewe, tusiende kwa speed. Sawa? Okay, kuna mmoja anasema sauti iko chini sana. Wengine sauti iko chini sana au inawezekana ni upande wako. Okay, kama sauti iko chini sana, give me a second. Just give me a second and I'll make it good enough. Subiri kidogo na second nzuri ili msikilizaji vizuri kabisa. Okay, mnanisikia? Tuangalie hapo, mnanisikia vizuri? Naomba mnijibu hapo kama mnanisikia vizuri. I 1 2 3 1 2 3. Mic level is good. Yeah, good. Let me adjust the volume. Mic volume, microphone volume. Set automatic. I want to do it manual. Okay. Hapo vipi? Nasikilikana vizuri? Naomba mnijibu kama mnanisikia vizuri. Kwa sababu mic nimesha iset vizuri tu, iko at maximum level. Na I hope mtakuwa mnanisikia vizuri. Hello guys. Tuko pamoja, mbona hamjibu? Okay, good. All right. Kwa hiyo sasa hivi kama nasikilikana vizuri, nafikiri tuendelee. That's good. All right. Actually nilikuwa niko mbali kidogo na laptop, lakini sasa hivi nimeweka karibu. I think you can see how close it is. Mwanzo ilikuwa iko mbali kidogo. All right. Now it's very close. Hi guys. All right. Let me turn this off. Nafikiri tuendelee. Good. Okay, tuje katika concept ya candlestick trading na kwa nini tunaitumia hii. Kiukweli ni kwamba candlestick trading ni njia moja ambayo ni very powerful trading system katika historia, na kuna jamaa ambaye alikuwa anaitwa Homma Munehisa. Huyu ndio ambaye anajulikana kama ni baba wa candlestick chart patterns. Sawa, huyu jamaa ni Mjapani. Haya masuala sana yalikuwa katika mambo ya Japanese rice market. Kwa hiyo huyu jamaa alitengeneza system ambayo ilikuwa inajulikana kama ni candlestick pattern ili kuweza kujua kwamba msimu huu price inapanda na msimu huu price inashuka. And he was so good kwamba by that time alitengeneza pesa nyingi sana ambayo kwa sasa hivi ni equivalent of $10 billion kwa thamani ya sasa hivi. Sawa. Sasa kuna mwandishi wa hichi kitabu ambaye yeye ametumia kama miaka 10, alikuwa ana compile pamoja na kutest na kutengeneza method ambayo sisi sasa hivi tunaitumia na ambayo ni rahisi, alafu vile vile ni most profitable. Jambo la kusikitisha ni kwamba most of the people wanaingia katika soko lakini hawajui wanachokifanya. Yaani mtu hajui hata candlestick inamwambia story gani. You don't understand anything. You're just jumping to the trade. Ukiona blue candle au green candle, you are buying. Ukiona red candle, you are selling. That is not the way it's supposed to be. Sawa? Unatakiwa ujue candlestick pattern inakwenda nini au inakwambia story gani. It's all about Reading the human psychology, kwa sababu kiukweli ni kwamba hizi candlestick patterns zinatengenezwa na emotions za binadamu au human psychology, yale matendo yao wanayofanya sokoni. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuifahamu ile story ambayo pale inafanyika, ni kama language. Maanake kuzisoma pattern ni kama unasoma language ya soko. Kwa hiyo ukishakuielewa ile language, kwa mfano kama sasa hivi nini kinafanyika, then unaweza ukapredict nini kitafanyika hapo baadaye, ikiwa unaweza kusoma language ya candlestick. Umefahamiana? Okay, kwa hiyo vitendo vya watu wanavyofanya ni kitu ambacho unakiona kinakuwa printed katika charts. Umefahamiana? Kile ambacho kinafanyika katika market, kwa mfano watu wanapobuy na kusell, ndicho ambacho kinakuwa printed katika chart na kinakuwa printed katika form of candlestick. Sasa jiulize, ikiwa traders wote duniani wanajua kuzisoma candlestick lakini wewe hujui, what are the odds of you winning to the market? Itakuwa ni very very low odds of you winning, kwa sababu lazima tujue kwamba soko, yani forex trading is a game of probability, ni swala ambalo linakuwa na probability, sawa? There's a 50-50 chance the market to go against you or to go on your favor. Kwa hiyo the only way to win is to have an edge, na ili uwe na edge ni lazima uwe na strategy ambayo itakusaidia wewe kufanya execution nzuri, to make right decision all the time. Loss will be there, lakini at least ukiwa na strategy ambayo unaifuata na una discipline nzuri, utakuwa unafanikiwa vizuri. Umefahamiana vizuri, eh? Na kitu kingine ni kwamba hatutakiwi hichi kitabu kusoma haraka haraka, tunatakiwa tuende step kwa step, tuelewe kwamba hii kusoma hapa, yani suala la kusoma forex ni suala ambalo ni kama unasoma elimu ya degree. Kama ulipoteza miaka 3 chuo, then why unataka kusoma forex ndani ya mwezi mmoja uanze kutengeneza hela? That is stupid. Kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi kiasi hicho, nafikiri tungekuwa na mabilionea wengi, yani we would have a lot of billionaires. Lakini ni kwamba tunapapara, mtu anataka kusoma haraka aweze kutengeneza pesa. That is not the way it should be. Unasoma kwa taratibu at your own pace, chukua miezi 2, miezi 3, soma, practice. Utakapokuwa tayari unaweza kuitoa demo account kutoka zero tuseme kutoka $10 ukaipeleka kwenye 20, 30, 40, ikiwa inapanda consistently. Maanake ni kwamba sasa utakuwa tayari kuingiza pesa yako sokoni na kuanza kutrade. Sawa? Kwa hiyo lazima tujue kwamba hichi kitabu ni tool ya kielimu ambayo itakufundisha wewe kuwa professional au kuwa professional katika soko. Ufahamiana vizuri. Na utakapokuwa tayari una skills, maana yake ni kwamba itakubadilisha utakapokuwa na utajiona kwamba wewe mwenyewe maisha yako yanabadilika na hata maisha ya watu wengine ambao wamekuzunguka pia yanabadilika. I am one of the testimonies kwamba through me kuna watu sasa hivi wana trade na wanatengeneza pesa vizuri na maisha yao yanakwenda mbele. Kwa sababu gani? Waliamua kusoma na wakaamua kufuata yale ambayo tunayafundisha hapa. So I hope you guys will do the same. Okay, sasa introduction iko kama hivyo, na hii ebook iko imegawika katika sehemu zifuatazo. Kwanza kuna candlestick anatomy. Maana yake ni kwamba kama binadamu alivyo, candlesticks zina body size tofauti. Kwa hiyo inapokuja kwenye trading ni lazima uangalie zile body za candlesticks zikoje, sawa? Na vile vile utakufahamu psychology iliyo nyuma ya hizo candlesticks. Umefahamiana vizuri, eh? Hicho ndicho kitu ambacho tutasoma katika section hii. Alafu nyingine ni candlestick pattern. Candlestick pattern ni sehemu moja muhimu sana katika technical analysis, kwa sababu technical pattern zinajitokezea kutokana na vitendo vya binadamu au reaction zao. Alafu vile vile mara nyingi sana kilichotokezea hapo kabla ni kitu ambacho kinakuja kujirepeat tena. Maanake kuna neno ambalo watu wanakuwa wanatumia, wanasema history keep repeating itself. Kwa hiyo this is exactly what we are going to learn about. Sawa. Kwa hiyo katika section hii utasoma jinsi ya kurecognize the most important candlestick pattern, psychology nyuma yake, kwa nini zinafanyika, alafu na zinamaanisha kitu gani wakati zinapofanyika katika maeneo fulani kwenye soko. Then number 3, tutakuja katika kipengele cha market structure. Kwenye section hii utakuwa unasoma jinsi ya kuidentify trending market, ranging market, hata choppy market, sawa? Na vile vile utaweza kulearn jinsi gani hizi markets zina move na vipi unaweza ukazitrade ukiwa kama ni professional trader. Na vile vile tutasomeshana jinsi ya kudraw support and resistance pamoja na trend line. Tumefahamiana, eh?
Chengine ni kwamba tutasoma kuhusu time frame, alafu kutoka top down analysis. Yani top down analysis tunapozungumza ni zile time frame ambazo kwanza unakuwa unaziona katika MT4 yako ya kuanzia one week, one month, tumefahamiana, and then unakuja chini one day, sawa, unakuja let's say 4 hour, unakuja 1 hour na vitu kama hivyo. Yani pia tutafahamishana jinsi ya kufanya analysis kutoka juu kuja chini, sawa. Alafu kitu kingine ambacho tutasoma pia ni five trading strategies na tactics ambazo zitatumika au unaweza ukazitumia, and you can choose one of them kutokana na hizi. Tufahamiana vizuri, eh? So this is what we are going to do. Alafu kuna kitu ambacho kinaitwa pin bar strategy, kwa mfano engulfing bar strategy, inside bar strategy, inside bar or false breakout strategy. Alafu tutaonyeshana mifano ambayo inatokezea. Haya sio mambo ambayo yatasoma ndani ya siku moja, hilo lazima pia mkilijua. Tutakuwa tunakwenda kila weekend, we'll have one class and that's how we are going to go. Tutakwenda taratibu. Utakachokisoma this week utaenda kukipractice sokoni kwenye demo account yako, utakuwa unasoma, una practice, and then the next week utakwenda hivyo. And I promise you, ikiwa utafuata haya maelekezo ambayo nakwambia, utakapomaliza hii course utakuwa ni mzuri, alafu utaona kwamba watu wanakufuata na kuambia, hebu nipe hiyo strategy ambayo wewe unaitumia, yani holy grail, lakini kumbe it's just because ulichukua muda wako ukaamua kusoma. Okay, alright. Kwa hiyo jambo ambalo nataka nisisitize ni kwamba ni very important kwamba section yote ambayo utaisoma kwanza unaweza kuimaster kabla hujaingia kwenye section nyingine, kwa sababu utakapokuwa unashindwa kufanya basic hautoweza kutumia strategy yote ambayo tutafahamishana hapa. Tufahamiana vizuri, eh? Alafu kuna issue ambayo inaitwa money management ambayo watu wengi sana wanaidharau. Hapa tutafundishana jinsi ya ku create money management, alafu risk control plan ambayo itakufahamisha wewe jinsi gani unaweza ukalinda mtaji wako usichukuliwe sokoni, na vile vile ili uweze kuwa consistently profitable. Makosa ambayo yanafanyika mara nyingi sana ni kwamba traders wengi wanaingia, they don't treat trading kama business, wanaichukulia kama ni gambling. Nafikiri juzi kati hapo mliona vijana fulani walituma video wanakanyaga kanyaga pesa, walirusha rusha hivi hewani. Ukweli ni kwamba those guys waliweka sijui dola 2,000 wakaingiza kwenye Turkish lira, I think USD Turkish lira, ikienda wakapiga kama milioni 38. Yani that's what I call gambling, kwa sababu it's just a position ambayo wameweka imekwenda in their favor. Hakukuwa na strategy yote, kwa sababu mimi nilicheck hiyo candlestick pattern ambayo wameingia, waliona tu inashuka wakaweka, walibet 2000 wakatoka na milioni 38. Kwa hiyo ndio wakawa wanafurahi, hiyo video imetrend sana, nafikiri mtakuwa mnaelewa. I know those guys, lakini msije mkaenda kwa Bashiri mkasema jamaa anawajua, please. Okay, so those kind of things ndio hicho kitu ambacho tunaita gambling. Unaweka 2000 unatoka na 38,000 ndani ya masaa machache, lakini vile vile you can put 2000 and get out. Hiyo 2000 ikaenda na maji ndani ya dakika 5 kama ikienda against na wewe. Umefahamiana vizuri, eh? Naomba ambao mnaingia jitahidini sana kuweka video zenu ziwe nani, yani ziwe silent. Okay? Alright, kwa hiyo hapa kuna section ya history of candlestick, nafikiri nimeelezea kwa kifupi, so I'm not interested in that right now. Mtaisoma wenyewe mtakapokwenda katika shared files ya group, mtakidownload hichi kitabu na mtaangalia nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mimi sitakwenda sana hapa kwa sababu I'm only interested in teaching you the method na vipi inafanyika. Sawa, kwa hiyo nitapitia sehemu hii. Let's go to the most important things. Nafikiri tuanzie hapa, why candlestick are important to your trading analysis. Okay, candlestick ni muhimu katika trading analysis kwa sababu inatumika kama ni visual representation of ya kile ambacho kinatokezea katika market. Yaani unaona kile ambacho ndio kama macho ya kile ambacho kinatokezea sokoni. Unapoangalia kwenye candlestick unapata information tofauti kuhusu wapi soko limekwenda, yani the highest point au lowest point, open and close of the price, ambayo vile vile inaweza ikatupa idea kuhusu price movement, yani wapi inatoka na wapi inaelekea. Kwanza tujue kwamba candlestick ziko flexible na zinaweza zikatumika ama peke yake au unaweza ukazicombine pamoja kwenye technical analysis na tools nyingine, kwa mfano moving average, kuna momentum oscillators, sawa. Hizi zote zinaweza zikatumika kama ni method ambazo zinaweza zikakupa wewe advantage katika soko.
Na kuna method nyingine, kwa mfano kama Dow theory au Elliott wave theory, hizi pia zipo, unaweza ukazitumia and ukiwa proficient nazo it can work to your advantage. Kiukweli ni kwamba hakuna method the best wala hakuna method ambayo ni mbaya. It's all about discipline na kuwa consistent kwenye ile method ambayo unaielewa. Method ambayo mimi naitumia haina maana kwamba itamfaa mtu mwingine. Yaani hapa what you're looking for is to learn and create your own method ambayo utaona kwamba wewe inakusaidia katika kutengeneza faida ndani ya soko. That's how all farmers traders are doing. Okay? Mimi binafsi, yani sio hapo kwenye kitabu kama ilivyoandikwa, lakini mimi binafsi ni kwamba natumia candlestick kwenye support, resistance, trend line na technical tools nyingine ambazo tutaziongelea katika chapter inayofuata. Kuna kitu ambacho kinaitwa human behavior. Human behavior, likija suala la hela, mara nyingi sana kunakuwa na vitu ambavyo tunaviita fear, greed, yani roho and hope. Sawa, hivi ni vitu vitatu ambavyo ni very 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 important katika human behavior linapokuja suala la kutengeneza pesa au kupoteza pesa. Fear, greed and hope. Sasa candlestick analysis itatusaidia vipi? Hizi zitatusaidia kufahamu kwamba hizi changing psychological factor zitakuwa zinatuonyesha kitu gani buyers and sellers wanafanya katika soko. Kwa hiyo this will give us advantage. It's all about reading what is happening in the market. Sawa? Alafu kitu kingine ni kwamba candlestick itakupa valuable information kuliko hata bar chart, kwa sababu ukiwa unazitumia unapata win-win situation na unaweza ukapata trading signal just kwa kutumia candlestick pattern ukilinganisha na bar chart. Sawa? Alafu vile vile zinatupa clarity, yani candlestick inakuwa ni very clear, kwa hiyo unapata detailed signal ndani yake. Bar chart nafikiri nitakufahamisha bar chart inakuwaje na candlestick inakuwaje. Sawa? Alafu vile vile kitu kingine ni kwamba candlestick zinatumika na professional wengi, kwa mfano banks, hedge funds, watu ambao wana trade millions of dollars kila siku na wanaweza waka move market vile ambavyo wao wanataka. Nafikiri kuna kitu ambacho tunakisikia big boys, market makers, these are the guys that we are talking about. Tumefahamiana vizuri eh? Not a regular guy on Instagram who is posting like he has $1 billion account. No, those are guys are smart. I mean, they are scammers. Forget about it. Lakini wana move market ni bankers and hedge fund managers. Sio those guys ambao amekuonyesha kaeka lot size ya 999 alafu katengeneza $1 million in one single trade. There's nothing like that. Sawa. Na vile vile tuelewe kwamba hawa jamaa ndio ambao wanaweza kachukua pesa yako kama game huielewi. Ina maana if you are not careful about them, they will take your money. I'm telling you guys. Kwa hiyo utakapokuwa unatumia candlestick pattern itakuwezesha kuifahamu kitu gani big boys wanakifanya, na vile vile itakupa wewe uwezo wa kujua wapi uweze kuingia na wakati gani unatakiwa utoke au wakati gani usiingie kabisa sokoni, kwa sababu kuna euphoria ambayo imejengeka. Watu wakisha kuamka tu Jumatatu, wengine hawalali, yaani Jumapili usiku mtu tayari anaanza kukodolea macho sokoni mpaka asubuhi, halali, alimradi ya aclick ile button ya buy and sell. My friend, that is not the way it is. Binafsi mimi nakwambieni, trade nyingi ambazo naingiza siku ya Jumatatu, yaani kuanzia Jumapili usiku na Jumatatu zinakuwa ni losing trade kwa sababu ni trap day. Lakini kuanzia Jumanne mpaka Alhamisi, hizo ndio siku clean kabisa ambazo all of my winners are coming from. Kwa hiyo mimi vile nikikaa siku ya Jumapili na Jumatatu nikiona niko kimya, maanake si kwamba nafanya kwa makusudi, kwa sababu najua kwamba those days are for suckers. Suckers are those guys ambao they just get into the market, they are chasing the market all the time. Mimi ninachokisubiri ni kwamba by Jumanne tayari market imesha decide which direction it is going. Kwa hiyo hapo from there unachukua low risk trade, lakini Jumatatu big boys wanaangalia wapi kuna pesa nyingi. Kwa hiyo wewe unabahatisha, unaweka juu chini, ikienda on your side it's okay, lakini ikienda against na wewe imekula kwako. Umefahamiana vizuri eh? Okay, kwanza mpaka hapo, kabla sijaingia kwenye what is candlestick, kama kuna mtu ana swala naomba unaweza ukaandika hapo kwenye chat box. You can ask a question on that chat box kuhusiana ambayo tumeyazungumza kabla sijaingia katika section number 2. Kwanza nafahamika vizuri?
Inafahamika vizuri? Please write your message on the chat box. Yes, inafahamika vizuri. Aha. Wengine wamejibu watu wawili tu. Jibu tu Y, Y, Y au N, Y au N. Bas. Format ile ile. Alright, kwa hiyo nahisi kwamba hii program itakusaidieni sana, si ndio? Kwa hiyo tuendelee nayo. Okay, that's cool. That's cool. Nafikiri tuendelee. Tuendelee. Kwa hiyo sasa tuje katika kitu moja kikubwa sana. Candlestick ni kitu gani? Yaani candlestick ni nini? Candlestick kawaida inakuwa inafanyika kwa kutumia open, high, low and close kwa ile time frame ambayo unaamua kuichagua. Kwa mfano, ukiwa umechagua higher time frame, let's say one day, ina maana candlestick moja itachukua siku moja tangu kufunguka kwenda kwenye high au kwenda kwenye low mpaka kufunga. Sawa? Ukiwa umechagua let's say one week, ina maana candlestick moja itafanyika kwa muda wa wiki moja. Likewise, ukiwa umechagua one hour, maana yake kwamba kila candlestick moja itafanyika ndani ya saa moja. Ukichagua one minute, maana yake ni sasa na kusema kwamba kila candlestick moja itafanyika ndani ya dakika moja. 5 minutes, 15 minutes and so forth. Okay? Alright, kwa hiyo candlestick pattern actually siko kama hivi ambavyo mnaona hapa kwenye picha. Let me use my annotation tool and start marking it up. Hii mara nyingi sana katika soko kuna candlestick za aina mbili. Yani the most popular one, the most popular colors ambazo traders wanazitumia ni green na red. Tumefahamiana vizuri, ni green na red. Lakini for the purpose of teaching hapa, for the purpose of teaching kwenye hichi kitabu tutakutana na za rangi nyekundu, sorry, rangi nyeupe ambayo itakuwa ni bullish, alafu na rangi nyeusi ambazo zitakuwa ni bearish. Okay? Tuanze na hii hapa. Nafikiri naitia rangi hapa. Umeona, this is a bearish candlestick. Okay? Na mara nyingi sana open ni hapa chini. Let me make my annotation right here. Open ni hapa chini, yani inafunguka kuanzia hapa. Sawa? Alafu mambo mawili yanaweza katokezea, inaweza ikaenda juu au ikaenda chini. Let's say soko lilikuwa linakwenda chini, kwa hiyo ilifungukia hapa kwa sababu inatokea candlestick inakuwa inatembea kutoka kushoto kwenda kulia, yani mstari wetu kama hivi hivi, drawing this and this, sawa. Inakuwa inatoka kushoto inakwenda kulia, nyingine itakayofuata itafanyika upande wa kulia. Kwa hiyo let's say market ilikuwa bearish, kulikuwa na red candle ambayo inashuka hapa au black candle. Kwa hiyo ilipofika hapa ikafunga, alafu then ikafunguka hapa, hapa ndio open. This is the lowest point ambayo imekwenda, yani the lowest price ambayo imekwenda, alafu ikaanza kupanda na huku juu, huku ndio highest price ambayo imekwenda hapo ninapochora. Umeona? Huku lowest price na huko juu ni highest price, lakini ilipofika hapo ikaja ikashuka na ikafunga hapa, yani this is our close. Kwa hiyo tujalie kwamba hii ni candle ya 1 hour. Kwa hiyo saa 2 ilifunguka hapa, let's say saa 2 dakika 10 ilishuka mpaka hapa, lakini ilipofika saa 2 let's say dakika 40 ilipanda mpaka hapa, alafu saa 3 kamili ikafunga hapa. Nafikiri it's very clear hapo, naeleweka vizuri eh? Hiyo ni mfano wa bullish candles. Sasa tuje hii kwenye nyeusi ambayo hapa wao wameweka rangi nyeusi. Katika soko mara nyingi sana the most popular ni rangi nyekundu. Kwa hiyo nitajaribu kuipaint nyekundu and let me see how it's gonna go. This is our open. Okay? Let me paint it red and see how it goes. Yeah, nafikiri inaonekana kidogo. Okay?
Open inakuwa iko kwa sababu ni bearish inakwendea chini, tofauti na hii ilikuwa imefunguka hapo imekwenda juu. Hii hapa inafunguka juu inakwenda chini. Kwa hiyo open inakuwa iko upande huu. Okay, inafungukia upande huu wa kushoto. Sawa. Alafu the highest ambayo imekwenda ni hapa. This is the highest point ambayo imekwenda. Umeona hapo eh? Umeona vizuri eh? Kwa sababu mara nyingi sana candle inakuwa inakwenda against kwanza, kama ni kutengeneza, kama inakwenda chini, maanake ili itengeneze high inabidi kwanza iende against na ile movement ikatengeneze hiyo high, alafu ishuke iende kule ambako imekusudiwa. Kwa hiyo this is the highest. Let's say saa 3 imefunguka hapa, 3:10 imekuja hapa, alafu ilipofika saa 3 na dakika let's say 40 ikafika hapa ambayo ni lowest point, tumeona, and then kufika saa 4 kamili ikaja ikafunga upande huu hapa, ikaja ikafungia hapa. Kwa hiyo this is how a candlestick is formed. Umefahamiana? Sasa story iko hivi, story iko hivi, ni kwamba tuanze na bullish. Tuanze na bullish kwamba wakati inafunguka buying pressure ilikuwa ni kubwa, lakini vile vile kuna selling pressure. Story yake iko hivi, buying pressure ilikuwa ni kubwa, lakini kulikuwa na selling pressure. Kama nilivyosema kwamba ikifunguka kwanza lazima itakwenda against na ule upande ambao inatarajiwa kwenda. Ndio maana kwanza kulikuwa na selling pressure, ndio maana ikashuka mpaka kwenye low, the lowest price ambayo ni hapa. Then buyers wakaingia wakarejesha soko wakapeleka mpaka juu huku kabisa kwenye high. Umefahamiana eh? Lakini end of the day kulikuwa na wabishi au wengine ambao walikuwa na take profit kwamba target yao imeshafika. Kwa hiyo waka take profit, kwa hiyo soko likashuka likafunga juu, lakini still inaonyesha kwamba soko liko bullish kwa sababu imetengeneza green candle. Nafikiri hiyo concept tayari imeeleweka. Tuje kwenye bearish candle sasa. Bearish candle ilikuja hivi, let's say hii hapa ilipofunga sasa, sellers wameingia, umefahamiana? Sellers wameingia sasa, sellers wameingia kwa sababu hapa tayari tushakuonyesha kwamba kuna wiki imefanyika. Kwa hiyo inatuambia kwamba aha, sasa hivi kuna sellers ambao wanakuja. Kwa hiyo sellers wameingia, ika open hapa, lakini vile vile kulikuwa na buyers ambao bado wanahisi kwamba kutokana na kwamba hii ni bullish candle, wacha soko lipeleke juu, kwa sababu ni vita baina ya buyers and sellers. Wenye pesa nyingi ndio ambao wanashinda. Kwa hiyo watu walibid wakapeleka juu to the highest point ambayo ni hii, lakini hapa sellers wakaingia na kuweka pesa nyingi zaidi, kwa hiyo wakashusha bei mpaka ikafika chini kabisa, the lowest. Na ilipofika hapa, wengine pengine target yao kwa ile saa imeshafika, kwa hiyo wakaamua ku take profit. Kwa hiyo waki take profit maana yake ni kwamba pesa zinapungua, kwa hiyo zikipungua candlestick ina retrace, alafu inakuja kufunga katika level hii, lakini at the end of the day inaonyesha kwamba now the market is bearish. Nafikiri hapo nimeelezea very clear. Sasa kama kuna mtu ambaye hajafahamu hapa, kwa sababu this is how you translate the candlestick. Hivi ndivyo ambavyo candlestick unaitranslate na sio vinginevyo vyovyote. Kama ukishindwa ku translate hivi, manake you are at loss. Don't trade anymore, my friend. Nenda kauze nyanya au kaajiriwe. Sisemi kwamba kuajiriwa ni kitu kibaya, lakini trading will not be for you kama huwezi ku translate candlestick, kwa sababu this is what you are going to deal with in the market. Je, mpaka hapo kuna mtu ambaye hajafahamu hiyo concept? Guys, kama umefahamu andika Y, kama hujafahamu andika N tuelewe. Wewe ambaye unasema kwamba kwako ilikata hujaelewa, hii video nitaiweka katika YouTube channel. Kwa hiyo utakuja kuangalia hii video kwenye YouTube channel ambayo ni ya kwangu mimi mwenyewe. Nikisha ku-upload nitaweka kwenye link alafu utakuja kuipitia. Lakini wenzako wote wameelewa vizuri, wameelewa vizuri sana. Sawa? Okay, kwa hiyo tuendelee. Nafikiri tuendelee. Majority wamefahamu. Wewe ambaye hujafahamu, the video will be here, so no worries. Video itakuwepo. All right.
Sorry. Yeah. Okay. Sasa kuna kitu kingine ambacho pia nataka mkijue, kwamba hii misumari ambayo mmeiona hapa imejitengeneza yana majina. Kuna watu wengine ambao wanaita wicks. Yaani wicks, kwa hiyo niliandike iko kama hivi wick. Sawa? Inakuwa ni wick, lakini vile vile kuna watu wengine ambao wanakuwa wanaita shadow. Sawa? Kwa hiyo unaweza kuita kama ni wick au ni shadow. Hizo terminology lazima mzielewe. Tufahamiane? Ina majina mawili. Hii huku ni high wick, hii huku ni low wick au lower shadow, na hapa juu ni higher shadow. Tufahamiane? Kwa hiyo hizo terminology ambazo mtakutana nazo katika safari yenu ya trading. Alright guys? Excuse me. Alright, let's continue now. Alright. Kwa hiyo ile concept yote ambayo nimefahamisheni ni kuonyesheni kwamba ikiwa close iko juu ya ile open, kwa hiyo tutasema kwamba candlestick iko bullish, na hiyo pia inaonyesha kwamba market inapanda kwa wakati huo. Sawa? Na bullish candlestick kama tukwambieni zina rangi mbili, ama inaweza ikawa ni white au inaweza ikawa ni green. Lakini kuna njia ambayo unaweza ukaitumia uka customize na kuweka rangi ambazo unataka. Mimi mwenyewe chart zangu zina rangi ya blue na nyekundu. Nyingine natumia white, natumia kijani na white. Sawa? Lakini kama nilivyosema kwamba platform nyingi zinatumia white kama ni bullish, lakini ukala ni kwamba haimati. All that you need to do ni to understand candlestick inakwambia story gani. That's the most important. Okay? Okay, sasa kuna terms ambazo pia unatakiwa uzielewe. Tuanze na ile sehemu ambayo ni body, ambayo ni filled part. Ile filled part ile ndio real body, eh? Alafu thin lines ambayo inatokea nje ya ile real body ndio zile ambazo tunaziita shadows au wicks. Sawa? Shadows au wicks. Umefahamiana vizuri, eh? Alafu kuna top upper shadows. Top upper shadow ndiyo ambayo tunaita kama ni high. Alafu kuna kuwa na bottom au lower shadow ambayo tunaita low. Nafikiri hizo tayari tumeshazionyesha na tumeshaziongelea. Kwa hiyo hakuna haja ya kurudia tena. Nafikiri tuendelee mbele kwenye yale ambayo ni ya msingi zaidi. Sasa tuje kwenye body size. Sawa? Lazima ujue kwamba candlestick zina different body size. Kuna long candles alafu kuna short candles. Kwa mfano hapa kuna mfano wa short candle ambayo unaiona, this one right here. Huu ndio mfano wa short candle, lakini hii ni mfano wa long candle. Umefahamiana, eh? Na tafsiri yake ni kwamba hapa kwenye short candle maana ni kwamba buying pressure haikuwa kubwa, lakini kwenye long candle buying pressure yake ni kubwa sana. Tukija kwenye hizi rangi nyeusi au tuseme ndio nyekundu, hapa tukianza na hapa hapa, maana yake ni kwamba low, yani selling pressure yake ni ndogo, lakini tukija hapa tunaweza kusema kwamba selling pressure yake ni kubwa. Kwa hiyo it is very very important kufahamu hivi vitu, kwa sababu kuna watu, kuna binadamu duniani anaingia kwenye sell wakati kuna candle kubwa kama hii, kuna candle kubwa kama hii ambayo inaonyesha a lot of buying pressure. That's where people lose a lot of money. Kuna a lot of buying pressure, then you are selling. What are you selling for, my friend? Hapo lazima tutaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo haya mambo tunatakiwa tuyaelewe, sawa? Long candle maana yake ni kwamba buying pressure ni kubwa, alafu short candle maana yake ni kwamba buying pressure ni ndogo. Inategemea na rangi ya candle ambayo mwenyewe umeiweka, sawa? Okay. Sasa tuje kwenye shadows au ile mikia ambayo inafanyika.
Sawa? Tuzungumze kuhusu zile tails au shadows au wicks. Zina majina mengi. Kwenye upper and lower shadows zinatupa information muhimu sana kuhusu trading session. Kwa mfano, upper shadow, yani ile shadow ya juu kabisa, ile inakuwa na signify session high, ile wick ya juu ambayo niliwahi kukuonyesheni pale mwanzo. Nakumbuka? Nakumbuka? Alafu lower shadow au ile wick ya chini, hii inaonyesha session low. Sawa? Alafu vile vile candlestick ambazo zina long shadows, hizo zinaonyesha trading action ambayo imetokea past, open and close. Maanake ni kwamba long shadow kuna candlestick maalum nitakuonyesheni hapa na zina majina yake ambayo hapo baadaye tutazijua ni majina gani ambayo tutatumia. Long shadows ni kama hii hapa. Umeona kuna long upper shadows. Kwa mfano ilikuwa ni selling candle, lakini ikaja ikafanya very long upper shadow na ikaja ikafunga hivi bearish. Alafu nyingine ni hii hapa ikafanya long lower shadow kwa upande wa chini. Hii moja ilikuwa ni buy, lakini kwa sababu imefanya long upper shadow, maanake inaonyesha kwamba kuna a lot of selling pressure right now, na ndio maana imefunga bearish, kwa sababu tukianza ku consider open, let's say open itakuwa iko hapa juu, excuse me, yeah, open yake itakuwa ni hapa juu, rangi ya manjano naona inaonekana. Let me get back to red, au yeah, let me get back to red. Open ni hapa juu, sawa. Highest ambapo imefika ni hapa, hapa ni highest ambapo imefika, alafu lowest ambayo imefika ni hapa, lakini close imefunga hapa. Angalieni candle yenyewe imekuwa ni ndogo, lakini wick ni kubwa. Maanake ni kwamba soko lilikuwa linakwenda chini, lilikuwa linakwenda juu, sawa, lilikuwa linakwenda juu, okay. Then kukatokezea a lot of selling pressure right here, sawa, kwa sababu open ilikuwa iko hapa, alafu close imekuja kuwa hapa. Maanake ni kwamba sasa hivi bears are getting stronger. Likewise, ukija kwa upande wa hii bullish candle ambayo imefanyika, maanake ni kwamba kulikuwa na a lot of selling pressure, a lot of selling pressure coming from the top, sawa. Na kilichofanyika ni kwamba open ilikuwa iko hapa, sawa, alafu close imekuwa hapa. Sellers walipeleka soko mpaka huku chini, lakini wakaingia buyers wakafunga, wakapitizia kwenye ile open, wakafunga juu kabisa. Kwa hiyo this is how we know kwamba now the market is changing and it might go to the top side. Fahamiana, eh? Hizi concept ni very simple, lakini ni muhimu sana kuzifahamu kwa sababu candlestick is all about reading human psychology na kusoma story ya nini kinafanyika katika soko. This is the most important concept ambayo nataka uielewe. Tufahamiana guys? Okay. Let's continue. Yeah. Haya ni maelezo haya ambayo nimekuambieni, kwa hiyo just anajirejea tu kwamba kilichotokezea kwa mfano kwenye sellers walikuwa wana nguvu, sawa, wanakwenda chini, lakini suddenly buyers wakaingia na wakapush price kwenda zake juu, ndio ile candlestick ya upande wa kulia hii hapa. Lakini huku ni kwamba buyers walikuwa na nguvu sana, lakini waliingia sellers wakashusha price kwenda chini na ikafunga bearish. Zina majina hizi, baadaye tutaambiana ni candles za aina gani, na ni maarufu sana kwenye trading. Mara nyingi sana watu wakiziona hizi katika support and resistance, ndipo ambapo wana take advantage ya kuingia katika soko na ku make profit. Alright guys? Okay. Kwa hiyo sasa tuangalie kitu ambacho kinaitwa candlestick pattern. Candlestick pattern ni nini? Lakini kabla sijaenda hapo, nataka niulize swala kama nafahamika.
Utaniambia kama nafahamika. Okay? Au kama kuna mtu ana swali anaweza akauliza kabla hatujaendelea. Any question? Okay. Je, kuna swala lolote? Ndiyo au sio? Au hapana? Kama hakuna swala jibu H. Kama hakuna swala andika H. I'm reading that. Yeah. All right, that's cool. Nafikiri tuendelee. Tuje katika kipengele cha candlestick pattern. Candlestick pattern ni nini? Actually, candlestick pattern ni moja ya concept ambazo zina nguvu sana katika soko, kwa sababu kwanza ziko simple, alafu easy to identify, alafu ziko very profitable setup. Umefahamiana vizuri eh? Research inaonyesha kwamba candlestick pattern zina high predictive value na zinaleta positive results. Nitakupeni mfano. Jana kwenye group fulani hivi niliwaambia, "Hey guys, leo kuna news za CAD. Okay? CAD news are going to make the CAD pair stronger." Kuna mmoja akaniuliza, "How did you know? Unajuaje in advance kwamba CAD news itakuwa strong?" Nikamjibu swala moja tu, nikamwambia kwamba mimi ninachoangalia ni candlestick pattern, vipi zimefanyika, yani ile chart pattern iko vipi. Chart pattern na candlestick pattern inaniambia story gani. Ndio maana kwangu mimi ilikuwa ni rahisi zaidi kujua kwamba soko litakwenda wapi. Ilipofika saa 9:15 nilifungua CAD pairs kama tano hivi, nikaanza kubuy CAD pairs, yani any CAD pair ambayo inaanza na CAD JPY, I was buying that. Alafu GBP CAD hiyo ikawa ni sell, kwa sababu najua kwamba CAD inakuja kuipa nguvu CAD pair, CAD, yani CAD news. Basi ilipofika nani, kulikuwa na CPI news I think. Ilipofika 9:30 news ikatoka, kitu ka spike kaenda mule mule ambapo mimi nilisema kwamba itakwenda. Sasa kwa nini nimefikia level hiyo? Nimefikia level hiyo kwa sababu sasa hivi najua kusoma chart pattern na candlestick pattern. Ndio maana nikufahamisheni kitu na nyinyi muelewe. Nafikiri kuna wanafunzi wangu ambao sasa hivi na traders humu ndani, wengine wamo ambao tulikuwa tuna trade news hapo kabla. They know this story, wanajua hii story. Mpaka kuna wakati wakawa wananiita sijui Steve Mauro Junior, yani majina ya ajabu ajabu nikawa napewa. Ila niliachana na hii mpango wa kutrade news kwa sababu watu they were taking too much risk. Watu walikuwa wanatwika ma lot size makubwa kwa sababu walikuwa na uhakika wa kwamba news itakwenda on our side. Always the prediction was correct, lakini one of the fateful day ilikwenda wrong. Yani prediction was correct, lakini market maker walipeleka soko vingine. Kwa hiyo watu wakaunguza account kwa sababu yaliweka ma trade makubwa sana, yani ma lot size makubwa. Kwa hiyo ndio maana nikaachana kabisa na mpango huu wa ku trade news, na mpaka leo if I can make money from the normal market, sina haja ya ku risk katika news, okay? Kwa hiyo kuna mmoja anasema anatamani ajue, utajua. Juhudi yako ndio muhimu, juhudi yako ndio muhimu katika soko, sawa? Okay, ninachotaka kusema ni kwamba hakuna strategy ambayo ni holy grail. Holy grail maana yake ni kwamba 100% perfect, lakini trading system hii ninachotaka kuhakikisha ni kwamba inafanya kazi, lakini tujitayarishe pia kwamba uta lose some of the trade, kwa sababu losing is part of this game. Lakini ikiwa unatafuta 100% winning system, ndugu yangu, achana na trade, nenda katafute biashara nyingine ufanye, kwa sababu I promise you and I swear in my mama's name, you will never find a 100% winning system. Never ever. Even the best traders out there are losing. Tumefahamia zote, tusidanganyane. Akaja mtu akakwambia, "Bwana, hii strategy ni no way." Usidanganyane.
Sawa, ndio maana kuna kitu kinaitwa risk management. Risk management ni kwamba you are saving your capital to come and trade the other day or come and fight another day. That's it. Kwa hiyo concept hapa ni kwamba candlestick pattern ni lugha ambayo inatumika katika soko. Imagine unaishi katika nchi ambayo wewe lugha yao huijui. Utaweza kuishi vipi ikiwa huwezi kusema, yani hata kuomba maji hujui? Una kiu lakini kuomba maji hujui. Utaishi vipi katika hiyo nchi? Kwa hiyo chukua mfano huu moja kwa moja, alafu relate that to trading the markets. Maanake ni kwamba if you get into the market and you don't know how to translate the candlestick pattern, or you don't know how to use the candlestick language, maanake ni kwamba you'll be wiped out in no time. Tufahamiana vizuri eh? Lakini uzuri ni kwamba ikiwa unajua, maanake ni kwamba utakuwa na uwezo wa kufahamu hizi patterns zinakwambia kitu gani kwenye soko, dynamics zake zikoje, na behavior za traders wengine ziko vipi. Kwanza lazima ujue kwamba if you are winning, maanake the other one is losing. Kwa hiyo you have to beat the suckers to make money. Umefahamiana vizuri eh? You have to beat other smart traders like you or even more than you to make money. Kwa hiyo hapa tunapeana skill ambayo itakusaidia kuingia na kutoka katika soko kwenye right time. Kwa maneno mengine ni kwamba hii itakufanya wewe kuact tofauti katika soko na wewe unatengeneza pesa kwa kufuata smart guys footprints. Smart guys ni wale market makers ambao tunawazungumza, wale wenye hela nyingi. You don't want to trade against those guys. You want to always trade with those guys. Sawa. Kwa hiyo candlestick pattern ambazo tutakuwa tunaonyeshana hapa ndizo most important patterns ambazo utazipata katika soko. Kwa hiyo katika chapter hii sitakuonyesha jinsi gani ya kutrade kwa sababu hii tutakuja kuizungumza huko mbele kwenye chapter zinazofuata, lakini ninachotaka ukijue ni kwamba uweke focus yako kwenye ile anatomy au muundo wa ile pattern yenyewe ukoje na psychology behind its formation. Sawa? Na hii itakusaidia wewe kuwa na skill ya kuweza kuidentify pattern yoyote ambayo utaiona kwenye soko na vile vile kuelewa nini inakwambia na nini inatakiwa ufanye baada ya kuona hiyo information. You see, you act. You get the point? Mshanifahamu? Okay. Once utakapopata hii skill, maana ni kwamba utakuwa tayari unafahamu na unaweza kumaster trading strategy na tactics ambazo tutafahamishana katika chapters zitakazofuata. Alright guys, tumebakisha dakika 5. I think I will take extra 10 kabla ya ku conclude hii session ya leo. Okay. Sidhani kama leo tutazimaliza zote kwa sababu I have limited time, I have other things to do, na leo ni weekend, ni siku ya familia. Nimejitolea kwa ajili ya kufahamisheni ndugu zangu, kwa sababu Tanzania is the next destination for forex millionaire inshallah, and you guys na mimi na wengine tutakuwa miongoni mwa hao pioneers wa hiyo movement ambayo tunataka kuifanya. Itikeni amini. Okay, nafikiri tuanze na engulfing bar candlestick pattern. Engulfing bar ni nini? Engulfing bar ni title ambayo inafanyika pale ambapo candle moja ina engulf au inaiziba previous candle. Yaani candle inayofuata inakuwa ni kubwa kuliko ile nyingine ambayo imepita. Ni sasa nakusema kwamba ile ya mwanzo lazima iwe imeliwa yote. Imeliwa kivipi? Tuanze na bearish. Sawa, vijana msianze kutafsiri. Sema kuliwa maana yake kuliwa kwa njia nyingine, sio kuliwa hiyo ambayo mnaijua nyinyi. Okay, kwa hiyo bearish engulfing ni one of the most popular candlestick pattern, na candlestick pattern hii ina bodi mbili. Bodi ya mwanzo inakuwa ni ndogo, alafu nyingine inakuwa ni kubwa zaidi. Ona mfano wake hapa chini. Hii hapa ndio bearish engulfing pattern. Nafikiri mnaiona hapa. This is the bearish engulfing pattern. All right, you guys can see.
Angalia candle iliyopita ilikuwa ni bullish, umeona eh? Lakini ikaja ikazibwa yote, ikaliwa yote, ile lugha ambayo nilikuwa nasema kule kuliwa ndio hii hapa, ikaliwa yote na candlestick ambayo imefuata. You guys, utakapoona this kind of formation or this kind of candlestick pattern katika resistance, what are you waiting for? You're supposed to sell. Ikifunga tu hapa, inayofuata you sell. You sell and your stop loss will be above the pattern. Go for the money. Kwa sababu this is one of the most powerful candlestick pattern. You get the point? Opening price inakuwa juu, closing price inakuwa iko chini na wick mnaiona hapa. Kwa hiyo I'm giving you the key to understand this. Okay, let's go to another one. Kwa hiyo kwenye chart utaiona iko kama vile na formation yake iko kama vile. Sawa? Tuje kwenye bullish sasa. Actually kabla sijaenda kwenye bullish, tuendelee kwenye nyingine ambayo inaitwa bearish engulfing bar. Unaweza ukaiona katika mazingira gani labda, na kwa nini inakuwa inafanyika hivi? Inafanyika hivi kwa sababu unakuwa unajua kwamba nao sellers wana control soko, sawa? Na kwamba pattern hii ikitokea katika end of an uptrend, kwa mfano kama trend ilikuwa inakwenda juu, maana yake ina indicate kwamba buyers wameshawazidi, yani wamezidiwa na sellers, na hiyo inaonyesha kwamba trend inabadilika, and you can only make money kwenye trend reversal and not otherwise. Kwa hiyo mfano kama huu ndio mfano ambao unaweza kuona kwenye live market. The market was trending up. Trending up maana yake inafanya higher highs and higher lows. Ukichora mchoro hapa au trend line yetu, this is how it's gonna be. There it is. Sawa? Umeona tumechora trend line yetu hapa. Haiko perfect, I'm just drawing just to give you a perspective of how it is. Kwa hiyo trend line maana yake ni kwamba ilikuwa inafuata soko vile ambavyo linapanda. Nimechora kwenye low and now nimechora kwenye high. You see that? Lakini angalia sasa trend line yetu ikawa broken na imekuwa broken na hii pattern bearish engulfing. Umeona? Hichi kilikuwa kidogo, maana yake ni kwamba sasa buying pressure imeshapungua. Then we had this huge candle ambayo imefanyika nao hapa, tunajua for sure now the market is selling. Kwa hiyo what you are going to do, maana yake ni kwamba you put your stop loss above here and your entry will be the next candle hapa. Hii candle ndogo hii ndio ambayo itakuwa entry yako ambayo utaingia, and now the market is trending down. The market is trending down kwa sababu right now inaonyesha kwamba inatengeneza lower highs and lower low. Hapa hii ni lower high and this one is lower high, na hapa tuna low, hapa tuna lower low na huku ni lower low. Tunafahamiana? Kwa hiyo this is how bearish engulfing inakuwa inafanyika. Nafikiri hapo nimeeleweka vizuri. Let's test this out ili tuendelee kwa nyingine. Aha, kuna mtu kaandika message hapa, let me see. Yeah, imeeleweka, good. Nafikiri hiyo imeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo ni kwamba once ukisha kuona that kind of candlestick pattern katika chart yako, hasa kwenye uptrend alafu kwenye resistance. Now what you need to do, unachohitaji ni kuconfirm with other technical tools, kwa mfano moving average au trend line au hata zile oscillators, kwa mfano MACD au RSI au stochastic oscillators, ili confirm entry zako wapi uingilie. Tumefahamiana eh?
Okay, sasa twende haya mengine tutazungumza kwenye chapter zijazo, I think for next week, next weekend. Sasa tuje kwenye bullish engulfing bar pattern. Bullish engulfing ime consist of two candlesticks. The first one is small body and the second one is engulfing candle. Mfano wake huko hapa chini. Umeona hapa kulikuwa na bearish candle, kumekuwa kiduchu hichi kwa sababu nao selling pressure imeshapungua. Nakumbuka nilikwambia ni candle size is very important. Kwa hiyo you need to pay attention to the market. Usiingie pahala ambapo macandle ni makubwa, ingia kwenye pahala ambapo candle tayari zimeshakuwa ndogo, halafu unapata hizi candlestick pattern kama hizi ambazo tunafahamishana hapa. You come and thank me later. Nafikiri some of you in the near future mtakuja kuniambia tupiche, bwana, nimekubukia nani, nimekubukia hotel uende ukapumzike Maldives for like one week. Nimelipa kila kitu, ndege na kusafirisha first class na nini, kwa sababu now I have made you make money, you are a millionaire. I will get some of those students in the near future ambao mtakuwa mnanipa offer kama hizo, Mungu akipenda. Okay, so the concept ni kwamba kwanza candle inayopita inakuwa ni ndogo, then inayofuata inakuwa ni kubwa, na inafunguka inakuwa ni bullish. Opening price umeona imekuwa hapa chini, alafu closing price imekuwa hapa juu. Zinakuja kwenye mfumo tofauti, lakini as long as kwamba candle inayofuata ina engulf iliyopita, maana yake ni kwamba sasa hivi unajua kwamba hii ni engulfing pattern, sawa? And bullish ni bullish kwa sababu iliyopita ni nyekundu au nyeusi, na ambayo ni kubwa imekuwa ni kijani au nyeupe. I think tuko pamoja hapo. Okay, sasa twende kwenye story. Inatuambia nini? Hii inatuambia kwamba market is no longer kwenye control ya sellers na buyers tayari wanataka kuchukua control ya soko. Kwa hiyo bullish engulfing candle inapofanyika kwenye context ya uptrend, manake ina indicate a continuation signal, kwa sababu kuna baadhi ya wakati kuna watu wanapoteza hela kwa njia hii, anakuja kuona yani market ina trend sawa, lakini haijafika kwenye zile key level, anakuja kuona candlestick pattern kama hii, anatafsiri kwamba now this is a reversal. Hapana, sio reversal. Inakuwa reversal pale ambapo imefika kwenye support. Ikifika kwenye support, maanake hapa unajua kwamba now it's a reversal signal, lakini kwenye uptrend hii inakuwa inafanyika sana. Okay, kwa hiyo hilo pia mlijue, tutafahamishana jinsi ya kudeal na hizi case kama hizi. Kwa hiyo reversal inakuwa ni much more powerful kwa sababu inakuwa inatokezea katika bottom na inaonyesha kwamba now we are at support, so the market now is going to change direction. Sawa? Kwa hiyo itakapofanyika kwenye end of downtrend, maanake now we know that this is a reversal point. Lakini ikiwa soko linapanda then ukaiona ile, maanake ni kwamba ni continuation. Kwa hiyo what you're supposed to do, una add to your position, unaongeza position nyingine. Kama mwanzo uliweka 0.1, ina maana hapo una add another position ya 0.05, sawa? Kwa sababu ina confirm continuation kwamba soko linaendelea kupanda juu. Kwa hiyo mfano ni huu hapa, mfano huu hapa, soko lilikuwa linashuka, tulipofika hapa chini, then we have this kind of formation, bullish engulfing bar. Mind you kwamba huku chini ni support level, chini hapa ni support level. Na vipi utajulisha kwamba hii ni support level? Kwa sababu you always look to the left kwamba soko lilifanyaje lilipofika kwenye level lilireact vipi, lilikuja kugonga likainuka. Kwa hiyo unajua kwamba likija likigusa tena hapa, maana ni kwamba a lot of other traders will be looking at this level and they will be looking to buy, to go long. Kwa hiyo hii baada ya kutokezea kwenye support na ikafanya bullish engulfing bar, your next entry will be here, you will take it long. Umefahamiana vizuri? You will take it long. Alright guys, Okay. Lakini sasa angalia, kuna kitu ambacho kimetokezea. Kuna candlestick pattern hii. Umeona hii hapa? Angalieni hii hapa. Hii kuna watu watasema ni bearish engulfing pattern, lakini actually haipo kwenye level, haipo kwenye level ya resistance. Ina maana kilichotokezea ni kwamba sio bearish engulfing pattern, kwa sababu hii ni candle nzima, haiko engulf. Sawa, hii ni candle nzima ina wick, tofauti na ile ambayo tuliangalia mwanzo. Ngoja nirudi hapa nikuonyeshe. Mmeona hii ni ndogo sana, ni ndogo ndogo sana. Mmeona ilivyo eh? Ni tofauti na ile ile imefanya wick refu, ambayo hiyo wick yenyewe ni sawa sawa na urefu wa candle ambayo imefanyika. Kwa hiyo usidanganye ukasema hapa bwana ni bearish engulfing pattern. No, this is not the one we were talking about. Sasa kuna watu wakishakuona hii makosa ambayo yanafanyika, mtu akishakuona anaona hey, this is a reversal candlestick, anakwenda kusell hapa, anaingia hapa kwa ajili ya kusell, and the next candle is boom, kaeka stop loss yake hapa, anatolewa. Alafu huyo kusema bwana candlestick pattern hazifanyi kazi. No, candlestick pattern zinafanya kazi, lakini what you saw was the wrong candlestick pattern, kwamba candlestick pattern ambayo umeiona ilikuwa ni totally wrong, sio ile ambayo tumeizungumza. Tulisema kwamba ina engulf the whole candle. Hii ukiangalia kutoka juu hapa, sorry, mpaka hapa chini almost urefu ni sawa. Kwa hiyo maana yake hapo hakuna kilichobaki, hii just ni pullback. Okay, unatakiwa ukiona kama hii, maana yake inakwambia kwamba hii ni pullback, hii ni nafasi ya yule ambaye kakosa kuingia hapa, anaongeza position hapa. Nafikiri wengine ambao tuna trade pamoja, kuna vitu tunakuwa tunakizungumza, mimi siingii tena, nasubiri pullback. Kwa hiyo pullback inakuwa inakuja katika mfumo kama huu, anasubiri pullback hapa, mtu anaingia kwenye position hii, ikisha kufunga tu, akishakuona huko kuna rejection ya wick, ina maana the next candle anaingia na anaendelea kununua soko kwenda zake juu. That's how people make money. Naelewa vizuri guys, eh? Yani it's very very important. Hizi concept ukikosa kuzifahamu itakuwa ni struggle kwa kweli, kwa kweli. Alright? Kwa hiyo hiyo ndio bullish engulfing bar inavyokuwa na ndivyo ambavyo inatengenezeka. Muhimu ni kwamba uione imefanyika katika kipengele cha support and then inakwenda zake juu. Sawa? Umefahamiana? At the same time tuangalie sasa hapa, angalia hapa sasa ndo kumetokea bullish engulfing bar. Si umeona candlestick hii hapa na hii, nilisema kwamba hii ikitokezea maana yake ni kwamba inaonyesha market continuation, kama imetokezea kwenye uptrend, trend inakwenda juu, hii ime engulf totally. Umeona hii candle hii imesha engulf totally. Kwa hiyo maana yake kama ulisubiri hapa ni kwamba here you can get in and you will make profit, kwa sababu stop loss yako iko chini, haitokuja kuguswa. Umefahamiana vizuri guys? Haya masuala ya pullback, kijana wangu, naomba tutakuja kuwafahamisha baadaye, sio muda wake huu. Sasa hivi nataka zifahamike pattern, usijichanganye na mambo mengine ambayo bado hatujafikia. Cha msingi, hii video nitakapoiweka utaifuatilia na utafanya revision mwenyewe. Video nikisha kuiweka unaweza ukairudia hata mara 10 kama hujafahamu, itakuwa unakwenda mbele, sawa? Hii pullback ni technique ambayo tutakuja kufahamishana huko mbele, lakini ni sasa nasema kwamba pullback, kama mtu ambaye kakosa kuingia hapa baada ya pattern hii kufanyika, anaweza akaja akaingia hapa kwenye pullback. Pullback maana yake ni kwamba you cannot buy here, hautakiwi kubuy hapa, no, unatakiwa ubuy hapa kwa sababu concept ni kwamba you're supposed to buy low and sell high. Kwa hiyo nasubiri kwanza kufanyike bearish candlestick kama hizi, then from here then you can buy. Lakini angalia kama ulibuy hapa, maanake ni kwamba kwanza utaingia kwenye hasara, alafu ndio utaingia kwenye faida.
Lakini kama utabuy from here, maana ni kwamba hautoingia kwenye hasara kwa sababu your stop loss will be down here, haitaguswa. Moja kwa moja unaingia kwenye faida. Kuna watu ambao wanatrade nao wanashangaa, ukiingia kwenye entry inachukua kama 2-3 minutes unaingia kwenye profit. Anashangaa, how is this possible? It's possible kwa sababu tuko accurate na hizi pattern. Umefahamiana vizuri eh? Alright. Kwa hiyo hiyo ndio mifano ambayo tunataka kuizungumzia leo. Tumeanza na pattern hizi mbili, sawa? Lakini kitu ambacho tunataka ujue kwamba body ikiwa ndogo, maana selling pressure imekuwa covered na second body, buying pressure imekuwa ni kubwa kama ambavyo nimeelezea. Rangi ya candle sio muhimu eh? Muhimu ni kwamba candle moja imekuwa totally engulfed na nyingine. Kwa hiyo the most important thing ni what candle has engulfed the other one. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye trade kwa kutumia setup ya aina hii peke yake, kwa sababu unahitaji factor nyingine au confluence nyingine ili uweze kuamua kwamba now the pattern is worth trading or not. Haya mambo tutakuja kufahamishana huko mbele, kwa sababu tunataka kuenda taratibu.
Kupata baraka kutoka kwa jamii nzima.
Some dude
Memba tulioko Tanzania, kwanza na Heni, tuna Tina, mimi mwenyewe naitwa Charles, lakini kuna wengine wawili ambao
okay. Alright, kuna mtu hapa aliingia akaacha mic yake wazi. It's my time to teach, not your time guys. So please chill kwanza, acha tumalize. Then if you have something to say, you'll say. It's my class. Okay, kwa hiyo chengine ambacho nataka mkielewe ni kwamba kwanza lazima upate skill kuweza kuidentify bearish and bullish engulfing bar katika chart. Kwa hiyo from next week unatakiwa uingie sokoni ili uweze kuidentify.
yao. Leo tarehe 22 tuna furaha kwamba tunazindua.
Kuna jamaa anazingua sana hapa. Please guys, don't unmute your mic. It's my class right now. Ngoja nimalize alafu utaongea. Okay, next time ukirudia, I'm going to kick you out of my session. Okay guys, kwa hiyo muhimu ni skill ya kuweza kuidentify bearish and bullish engulfing bar. Nenda kafanye mazoezi, kaangalie kwenye chart zikoje, zinafanyika vipi, alafu mark hizo chart, alafu angalia how the market behave kwenye levels za support and resistance. Yani kile utakapoziona utakuwa unazimark, alafu angalia soko limebehave vipi. Nafikiri kwanza jizoeshe hivyo until next week tutakapokuja tutaendelea na pattern nyingine. Tufahamiana vizuri eh? Thank you guys for your patience. Kama kuna mtu ana swala naomba aulize swala, lakini zaidi we'll see you next week. Rekodi ipo, nitaiweka katika YouTube channel and I wish you a good weekend. Kwa hiyo wiki sasa hivi recording nitaistop hapa sasa hivi na I will start answering your question kwa njia ya chat.